Na pamoja na kuwepo kwa watu wenye mahitaji maalum wakiwemo walemavu na watu wenye ualbino, suala la elimu kwa kundi hili limeendelea kuwa changamoto inayosababisha wengi wao kukosa haki hiyo ya msingi. Alisa amemtembelea msichana Yumna Mmanga Dadi.
Tupo na Yumna, msichana ambaye ana ualbino, moja ya wasichana pekee kwa Zanzibar katika kundi hili ambaye kielimu amepiga hatua ya kupigiwa mfano. Tumefika hapa kuzungumza naye atueleze changamoto na hatua ambazo amezipitia hadi kufika alipo sasa.
Huu uoni hafifu ndo unasababisha kuwa na changamoto nyingi sana kwenye kusaka elimu au kusoma. Mi nakumbuka soma yangu tangu darasa la kwanza mpaka darasa la sita, nakaa mbele ya darasa katikati, yani mstari wa katikati chini ya ubao, na bado inanibidi ninyanyuke niende ubaoni nikasome kilichoandikwa, nirudi kwenye deksi niandike, na nifanye hayo nihakikishe namaliza kwa wakati na kusanya buku kama wanavyokusanya wenzangu.
Pamoja na hayo, zipo baadhi ya changamoto ambazo wazazi wake wamekumbana nazo wakati walipofunga mkanda kuhakikisha wanampatia binti yao haki yake ya elimu.
Form 5 kuna mwalimu wake mmoja simjui mpaka leo, lazima alitaka amuoe. Mimi nilivyomwambia msubirie mpaka malize first degree, yule bwana akatafuta dress yangu ya posta akaniandikia zaidi ya peji 10 za matusi.
Kiukweli ilikuwa niko tafrani kwa sababu mimi sikuwa nikijua kitu, alafu baba alikuwa anahisi kama mimi ndo nimemleta yule mtu, ushafahamu. Kwa hiyo kidogo ilileta sintofahamu ndani. Mi nilikuwa mwenyewe I have my goals, I have my dreams, sikuwa niko huko.
Nikalazimika kufika chuo kikuu cha Abdurrahman Sumait, chuo ambacho Yumna alipata shahada yake ya kwanza, ambapo mhadhiri wa jiografia Dr. Mohamed Khalfani ametueleza Yumna alivyokuwa wakati yupo chuoni hapo.
Performance yake haikuwa mbaya, alikuwa anajitahidi sana, japokuwa hakuwa katika labda top 10, lakini hakuwa mtu wa chini pia, alikuwa ni mtu wa wastani, alikuwa ni mtu wa wastani. Na kwa ufupi, initial Hassan nilivyomuona alikuwa ni mtu mwenye nidhamu sana pia.
Hebu tueleze Yumna, ni jambo gani ambalo hutokuja kulisahau katika maisha yako yote?
Kuna siku nilisimama ubaoni naenda kusoma wakati niko primary. Wanafunzi nyuma wakawa wanarusha maneno si mazuri, na mlikuwa na mwalimu darasani. Iliniumiza sana na sisahau, kwa sababu yeye kama mwalimu alikuwa asimame. Ingekuwa Yumna, ingekuwa si Yumna, alikuwa asimame, ingemkataza yule mtoto pale pale, basi na wengine wote wasingefanya tena. Niko tayari kuolewa, nimelijua mwisho. Ya, ndio nipo tayari.
Yumna pia ameamua kuanzisha taasisi ijulikanayo kama All About Albinism, ikiwa na lengo la kuhakikisha kundi hilo linapata nafasi kwenye nyanja mbalimbali ili nao waweze kutoa mchango wao moja kwa moja kwa taifa. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.